Ni kweli sisi tumetangaza ya kwamba sisi watani wetu ni Al Ahly, na jana mtani wetu Al Ahly amepasuka, tunampa pole. Mtani wetu ni Wydad, jana ameshinda nyumbani kwake, tunamtakia kila la heri. Hao ndio watani wetu, hao ndio watu ambao tunaweza tukakaa nao meza moja tukazungumza kuhusiana na maendeleo ya mpira wa Afrika. Huwezi kukaa kikao cha maendeleo ya mpira wa Afrika na Yanga, hamwezi mkatoboa hata siku moja. Mtazungumza kitu gani? Kwa sababu Afrika haijui. Lakini mechi ya tarehe 5 tumeitolea macho kwa sababu mbili. Nimesema mchezo huu matokeo yake yanabaki furahani katika mioyo ya mashabiki wako miaka nenda miaka rudi. Lakini huo ni upande wa ushindi, na upande wa kufungwa matokeo yake huwa yanabaki, yani ile simanzi yake huwa inabaki katika mioyo ya mashabiki wako miaka nenda miaka rudi. Sasa kwa nini Simba Sports Club tuwaumize mashabiki wetu? Sio kwa sababu ni watani wetu, ni kwa sababu ni mpinzani wetu wa kihistoria. Sijui umeelewa? Sio mtani, ni mpinzani wetu wa kihistoria, na ndio mpinzani wetu mkuu hapa nchini, na ndio mpinzani wetu katika ligi msimu huu. Tulikuwa na wapinzani hawa wawili katika ligi msimu huu ambao tunawania naye ubingwa. Azam ambaye tayari mwendo kaumaliza, inna lillahi, shughuli huyo imemwishia hapo. Gepo ambao tumemwacha hawezi kutufikia hata tulale usingizi. Unajua watu wa pangoni, watu wa pangoni Waislamu wanajua ashabul kafi. Tukalala usingizi wa ashabul kafi, tukiamka Azam hawezi kutufikia hapo. Kwa hiyo huyo tushamtoa. Mpinzani wetu mwingine alobaki wa karibu ni Yanga ambaye kwa sasa tumemwacha pointi 3. Hizi sio za kuziamini sana kwa sababu ni mechi moja tu, akishinda ukifungwa amekufikia, shughuli imeishia hapo. Sasa kwa nini tumeutolea macho huu mchezo wakati huyu sio mtani wetu? Ni kwa sababu ni mpinzani wetu katika ubingwa. Tukimfunga manake ni kwamba tumeshamkata ngebe na yeye tumeshamtoa kwenye mbio za ubingwa, tunabaki wenyewe sasa pale wanalunyas, tunakuwa tunatembeza dozi tu pa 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 pa, na baada hapo ubingwa watu, asante Mungu. Kuhusiana na swala la hisia, kwanza it's very hard kucontrol hisia za mtu lakini hata mtu mwingine vile vile ni ngumu kucontrol. Kuna watu wengine yani hisia zao hawaziwezi. Mimi ni shauri kitu kimoja, hata kama una hisia kali kiasi gani, unaipenda timu yako kwa kiwango gani, kwa mfano ndo Yanga, tukisha kufunga usifanye vurugu, kaa chini ulie. Hiyo ndo the best way ya kuelezea uchungu wako. Lia galagala, lakini usimvae mtu maungoni, lakini usimfate mtu ukaanza kumshambulia. Wewe kaa na nafsi yako, ulie, ilaumu nafsi yako kwa nini umeichagua Yanga. Hiyo ndo the best way ya kudhibiti hasira zako. Na kwa wale ambao wana hasira, wana hisia za furaha, pengine Simba tumeshamfunga mtu, cheka unavyoweza, shangilia, lakini usiende ukamfata mtu ukaanza atakacho kukufanya hapo kiko nje ya control yetu. Kwa hiyo kushangilia kwa ustaarabu ndio jambo la msingi sana. Lia, na kama umeshindwa sana, mechi imeisha, kamata bodaboda haraka haraka, wae nyumbani kwako, nenda kabishane na familia yako. Mpirani tuachie watu ambao tutakuwa tuna furaha, tunafurahia siku hiyo. Na uzuri mechi saa 11 hadi saa 1 shughuli imeisha, tunaanza kula nchi pale. Hii inabaki kuwa dabi. Na dabi haiwezi kufutika. Na siku hizi kuna dabi nyingi sana. Azam wakilala wakiamka kuna dabi, kuna dabi ya mchele, kuna dabi, na dabi, yani ukilala ukiamka dabi. Kuna nadhani dabi inabidi zipungue ili kutengeneza ule mvuto wa dabi. Unajua dabi ya Kariakoo, dabi, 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 dabi. Dabi inabaki kuwa ni moja tu nchi hii ya mnyama Simba Sports Club pamoja na Yanga, na ni kwa sababu ya historical background ya sisi na wao. Kwa hiyo huwezi kuifuta hiyo dabi. Kwa level ya mashabiki, kila mmoja anaweza akajinasibu kwa namna yake. Wao wanaweza kaita dabi, sisi mashabiki wetu wakaita mchezo wa kawaida, Lakini haiondoi ukweli ya kwamba huu ni mchezo muhimu kweli kweli nchini Tanzania. Huu ni mchezo ambao unakwenda kuonesha mafanikio ya mpira wa nchi. Yaani mpira wa Tanzania umezungukwa kwenye Simba na Yanga. Kwa Simba na Yanga inapocheza ndiyo kilele cha mpira wa Tanzania, ndiyo mafanikio ya mpira. Yaani dabi ya Tanzania ya Simba na Yanga ikiwa nzuri, maana yake mpira wa nchi umekuwa mzuri. Ikiwa mbaya, maana yake mpira wa nchi ni mbovu. Na ndio maana mechi hii inakuanga na athari nyingi. Mwamuzi atakayechezesha mechi ya dabi vizuri akapatia, huyu anakuwa shujaa wa msimu mzima. Akivurunda, maisha yake anaweza akaishia hapo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ni mechi ambayo imebeba kila kitu cha mpira wa nchi hii. Kwa hiyo huwezi kuitenganisha mechi hii na mpira wa Tanzania, na huwezi kusema kwamba hii sio mechi kubwa. Hii ndiyo mechi kubwa wa mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Kwa hiyo ni mechi yenye thamani kubwa, na sisi Simba Sports Club tunaweka wazi. Mimi tangu jana, yani leo nimetoka nyumbani, ndio nimetoka mazima. Nitarudi tarehe 5 usiku baada ya kumnyoa mtu. Muda wote nitakuwa napambana kutafuta ushindi. Uone ni kwa namna gani hii mechi na thamani kubwa. Hii mechi ni nzito. Hii mechi uzito wake hakuna mizani yoyote ya kidunia unaweza ukaipimia. Ni mechi yenye thamani kubwa vibaya mno. Ushindi wake ni ushindi wenye thamani nzito kiasi gani. Yaani hata ufunge timu 100, lakini ndani yake kama haujapata ushindi mbele ya Yanga, basi ushindi wako mwingine unakuwa na walakin. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, tuwazodoe tunavyoweza, lakini hii mechi tunaitaka kweli kweli na tumeitolea macho kweli kweli, na biidhnillah tunakwenda kushinda Jumapili. Mechi yetu na Yanga ya kesho kutwa itakuwa na utaratibu mzuri sana wa watu kuingia uwanjani na watu kukaa. Kila mtu atakaa kwenye kiti alicholipia. Na hapa niwapongeze sana security pamoja wanataka nani wale watu uwanjani wale? Steward. Nilishuhudia kwa macho yangu wavamizi wakinyanyuliwa kwenye siti ambazo hawajalipia. Nilikuwa nimekaa Platinum pale. Kuna watu walivamia Platinum, walinyanyuliwa. Muda wananyanyuliwa wananiangalia usoni. Sasa mimi ni mtu wa huruma kwamba nitawaambia mwacheni tu basi, na mimi nikawakazia macho, kwa sababu kila mtu anatakiwa kukaa sehemu ambayo amelipia. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri wa AFL ambao Simba Sports Club tumeuandaa na tutauadapt. Lakini tiketi ambazo tutauza safari hii, swala la msingi umenikumbusha, ni tiketi za uwanja Benjamin Mkapa. Mechi ya AFL tuliuza tiketi 54,000 pekee kutokana na maelekezo ya watu wa AFL. Hawakutaka uwanja ujae full capacity kwa sababu ya kiusalama, lakini tumebaki wenyewe sasa. Kwa hiyo tunajazana pale Benjamin Mkapa na lengo letu ni kuona ya kwamba tunamaliza kuuza tiketi mapema. Tiketi zimeanza kuuzwa leo, nilisahau kuambia watu tununue tiketi mapema, na hadi kufika Ijumaa, Mwenyezi Mungu akitujalia, tiketi ziwe zimeshaisha. Tunajiandaa na mchezo, na lengo letu tunataka safari hii wana Simba tuwe wengi zaidi kwenye hiyo mechi kuliko mpinzani wetu. Kwanza tuna confidence zaidi na timu yetu. Pili, kwenye msimu huu tumekuwa na utawala wa 100%. Tatu, kwenye matokeo ya hivi karibuni Simba Sports Club tunaongoza. Nne, tuna timu bora kweli kweli. Kwa hiyo nataka mashabiki tujae wengi wa Simba siku hiyo na jezi nyekundu. Ni muhimu tukazingatia hilo, jezi nyekundu. Kama huna, nenda kwa Sunderland, chukua jezi yako, tukutane Benjamin Mkapa. Asanteni sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.